Hivi unaelewa matapeli wanaweza wakatengeneza mazingira wewe line ukaifunga. Sasa nataka nikupe mbinu ambazo wanazitumia hawa mawakala kufunga laini. Yaani wewe unajikuta umefunga wewe mwenyewe kwa maelekezo yake. Yaani anakuja mteja anakuambia hivi, "Bwana samani, naona laini yako sijui imefungwa na vitu vinavyofanana kadha." Anakupigia simu au anaweza akatumia namna yoyote ambayo yeye anaijua. Ukishapokea simu anakuambia, "Boss samani, namba yako hii hapa ambayo tunaongea imefungwa. Sasa mimi nataka nikusaidie kuifungua na vitu vinavyofanana hivyo." Wewe utakachokifanya anakuambia, "Haya, minya nyota 31 nyota andika 00 ziwe 4 mwisho leli okay." Aise, ukibonyeza hivyo unafunga. Yaani kwa taarifa yako ni kwamba yaani ukiona anakuambia nyota 31 nyota 0 ziwe 4 leli au nyota 33 nyota 0 ziwe 4 leli au nyota 35 nyota 11 ziwe 4 au nyota 35 nyota 00 ziwe 4. Hizo kodi za kuanza na nyota 35, 31, 33 hiyo ukiminya hivyo maana yake unazifunga. Sasa kwa taarifa yako, ukikutana na mtu wa namna hiyo afu line kashakufungia, yani anakufungia katika mazingira ambayo simu haiwezi kupokelewa, yani maana yake hata ukikupigia wewe kwako hazifiki, lakini wewe ukimpigia mtu simu inakwambia tu call ended, haiendi. Sasa jinsi ya kufungua, wewe anza tu na leli. Kama alikwambia piga nyota 31 leli okay, wewe anza na leli 31 nyota 0 ziwe 4 leli okay, au unapiga pale leli 33 nyota 0 ziwe 4 leli okay, au unapiga leli 35 nyota 11 ziwe 4 leli okay, au unapiga leli 35 nyota 00 zinakuwa 4, unamaliza na alama ya leli okay. Aisa, hizo kodi nilizokupa hizo, laini kama haijafunguka unaweza ukanicheki hata WhatsApp kwa namba ya 078 456 000 mwisho 5. Kama haijafunguka tuwasiliane kwa hiyo namba nikusaidie namna nyingine ya kuifungua.